Makaa ya mawe Ngaka Tanco ambayo imesemwa sema hapa karibuni, na aliyekuwa akiuza sio serikali, aliyekuwa akiuza ni yule mzungu aliyepewa na serikali 70% kwenye Australia Stock Exchange.
Ndio.
Alikuwa kampuni yake imekuwa listed kule kwenye soko la hisa la Australia.
Na hisa.
Mimi nikanunua zile hisa Australia 70%. Kampuni inaitwa Intra Energy Corporation ambayo ilikuwa na assets pamoja na Ngaka, ilikuwa na assets zingine pia nje ya nchi. Nikanunua hisa zote ile kampuni. Kwa hiyo nikaingia Ngaka, na ninaposikia kwamba watu wanasema sijui kapewa kanunua bei ya che kanunua, mimi nimenunua hii kampuni kutoka kwa mwekezaji waliyemwamini wao miaka ya nyuma, wakampa Australia. Nikanunua zile hisa, na zile hisa mpaka hivi leo bado tunamalizia makaratasi ya mwisho mwisho, hata uzalishaji hatujaanza rasmi. Kwa hiyo wanaposema unajua kuna makaa mawe yanabebwa na malori sijui ya rangi nyeupe, mi sijaanza bado kuzalisha hata makaa yangu ya mawe yakabebwa kwa malori kutoka Ngaka kupelekwa Mtwara. Pale kuna migodi, ndugu Tido, pale kuna migodi 16 ya makaa ya mawe. Watu wanazungumza kana kwamba kuna mgodi mmoja tu wa Rostam pale ambao hata uzalishaji sijaanza, ndio wanasema ndio anaibeba mkaa wa mawe kutoka pale kwenda Mtwara kwa malori meupe kadhalika. Yani upuzi mtu. Lakini niseme kingine pia, wanapotosha, wanasema ule mkaa wa mawe ungeweza kubaki nchini na kutengeneza chuma.
Ndio.
Sasa hilo ni kutokuelewa haya mambo vizuri, kwa sababu mkaa wa mawe unaotoka pale katika unaotoka Ruvuma au mikoa mingine ya jirani pale, si mkaa wa mawe unaozalisha chuma. Ule mkaa wa mawe unatumika kwa ajili ya steam ya kuproduce, ya kuzalisha mvuke kwa ajili ya kuendesha viwanda mbalimbali pamoja na kuzalisha umeme, na soko lake kubwa ni nje ya nchi kuliko ndani ya nchi.
Mvuke, yeah.
Ndio maana unaona ule mkaa unapelekwa nje kama bidhaa zingine zinavyopelekwa nje kuuzwa, na zile pesa za kigeni kurudi hapa nchini kwa ajili ya manunuzi ya mahitaji mbalimbali ya nchi kama vile dawa na vifaa vingine. Kwa hiyo watu wanaposema kule ule mkaa wa mawe ulitakiwa ubaki hapa utengeneze chuma, ni kutokuelewa ule mkaa una matumizi gani.
Lakini unadhani watu wa maeneo yale ambayo mkaa ndiko ulikotoka nao wanastahili kufaidika, kitu ambacho kweli wengi wao ndio wanalalamika hivyo?
Watu wa maeneo yale wanafaidika kwanza kwa ajira. Ajira ni kitu kikubwa katika migodi hii.
Ni kweli.
La pili, migodi inavyofanya kazi, mahitaji ya migodi ile, kama ni chakula, kama ni bidhaa mbalimbali, spares, kama ni nini, wanakwenda Songea wananunua. Biashara za Songea zina shamiri. Kwa hiyo local communities hawawezi, au tuseme watu wa maeneo yale hawawezi kupewa hela mkononi kwamba hiyo ndio faida yao, lakini wanapata faida kibiashara na kiajira, na nchi inapata faida ambayo hatimaye ile faida ambayo nchi inapata kutokana na fedha za kigeni, kutokana na royalty, inatumika kwa ajili ya mahitaji.
Hilo linaloweka Rostam. Lakini ngoja turejee katika ile swala la kwamba una uwezo wako wa kuwa karibu na viongozi umekufanikisha kupata kuendelea katika share za migodi mingine. Kwa mfano kuna moja hii ya Diamond ya almasi ambako nao una share hivi karibuni, na limezungumzwa sana hili.
Sasa hilo ndugu yangu Tido, nijibu kama nilivyosema kuhusu Ngaka kwamba share za Ngaka Sijazinunua kutoka serikalini, si share za serikali, ni share za kampuni binafsi iliyokuwepo Australia ambayo ndio ilikuwa inamiliki hizo share.
Ndio. Ilikuwa zile kwenye makaa ya mawe,
Kwa hiyo hapo ni wazi kwamba yanayosemwa ni upuzi tu, kwa sababu sio share za serikali kwamba nimenunua kwa bei ya chini. Yule ni mfanyabiashara, hawezi kuuza share zake kwa bei ya chini. Atauza share zake kwa bei ambayo inaendana na soko la hisa lililoko Australia, na hizo hesabu zinafanyika kitaalam sana. Nikija kwenye hii ya Mwadui, pia nimenunua kwenye stock exchange, yani soko la hisa la London, London Stock Exchange. Ni shares zinazomilikiwa na kampuni ya Petra iliyoko Uingereza. Sijanunua shares za serikali. Shares za serikali ziko pale pale, na kwa kusema kweli shares za serikali zimeongezeka kutoka asilimia 25 ilivyokuwa kabla sisi hatujaingia pale, na sasa shares za serikali zimekwenda asilimia 37. Kwa hiyo shares za serikali zimeongezeka. Mimi nilizonunua ni share za yule mwekezaji wa nje, ili na sisi wa Tanzania pia tumiliki baadhi ya hizi biashara kubwa. Nimenunua kutokana na thamani ambayo imekuwa imepigiwa mahesabu na soko la hisa la London. Hii ni vitu ambavyo vinafanyika kitaalam kabisa. Sasa watu wanaosema vitu hivi ni wazi kwamba hawana taaluma hii na hawajui biashara na hawajui vitu vinafanyika namna gani. Kwa hiyo mimi ningewezaje kununua share za mgodi wa almasi London kwa muuzaji ambaye wala sio Mtanzania? Kwa nilichofanya mimi ni kumreplace yule mfanyabiashara mwekezaji mgeni, nikazichukua mimi kama Mtanzania kwa kuzinunua, sio hapa, nimezinunua shares hizi London Stock Exchange.
huyo mgeni.
Ngaka na Mwadui ambazo zinazungumzwa ni kampuni ambazo ziko, moja ilikuwa Australia.